Sasa watu wa Arusha, sisi siku zote tumekuwa ni mfano, na mimi najivuna kwamba nimeendelea kuwa mfano bora katika nchi. Najivuna kabisa, sihitaji kuambiwa, najua ndani ya moyo wangu nachowaza. Angalieni hata viongozi mnaoletewa, mmeletewa hapa mkuu wa mkoa, yani kazi kila siku kazi yake ni sherehe. Huyu anatakiwa mwenyekiti wa kamati za harusi huyu. Huyu nakwambia, unasema viongozi gani hawa? Unaamka asubuhi unakuta barabara imefungwa, kuna nini? Makonda anaishwa Subaru, boya kabisa. Unaamka tena unasikia Arusha, kuna nini Arusha? Kuanzia Alhamisi ijayo, mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Paul Makonda amesema kutakuwa na tamasha la kuchoma nyama na bia, barabara ya Uswahilini itafungwa. Mambo gani nyie mmetoa shamba shamba nyie? Hivi nyie watu wangu kweli nyie? Ama mimi naongea Bumbuli hapa sio Arusha? Hebu niambieni. Hii ni bahati hapa ni Arusha hapa? Arusha hapa? Amna, sio Arusha hapa. Nyie ni watu wa Arusha nyie? Unakaa tena unasikia Arusha. Boya anakuja na nini tena huyu? Kuanzia siku ya Jumatano Alhamisi, eneo lote la stadium barabara zitafungwa. Kutakuwa maonyesho ya mama na mtoto kupika uji. Na nyie mnaenda kama mizogo. Mimi nitaama huu mji, haki ya Mungu, mimi nitaama huu mji. Mimi naama huu mji, mimi naenda zangu Bumbuli huko. Bumbuli haona kwenda Mnakuwaje nyie? Town mnakuwaje? Mnapelekwa pelekwa hadi anasema ama siongei. Riki, hebu andaa mikutano 15 ya hadhara. Hebu niongee na watu wangu. Labda mmelogo nyie ama nyama nyama mnaokula haya haya amekaa kiboya haya. Nilikutana naye leo iftari. Kafanya tena na mnaenda. Hivi nyie mmesahau kusearch watu? Mnashindwa kumsearch huyu? Mnamsearch, mnashindwa. Peoples. Bana, sijui hivi jamani, hamuoni kama kuna kituko kimeingia mjini hapa? Na mimi naona wanavyogombana huyo pimbi mwingine na Nigambu. Wanagombana, furahi sana Mungu na kushukuru unajibu maombi nikiwa hai. Na enjoy sana ile life hii. Na zingine pa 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 unacheke. Alafu narushwa pap, nalia. Mheshimiwa jibu, nikijibu anajirekebisha, waendelee, acha waendelee kupigana mafara. Unajibu nini? Alafu wale hawaniwezi mwana. Hawaniwezi wepesi, ize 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 ize. Yaani hao watu wa nyama choma hawa ni ize ize. Hao wala msio na wasiwasi. Hawa mbona wangu wote wawili hata wakiungana wakawa mwili mmoja mimi napiga. Asubuhi napiga. Ya asubuhi, asubuhi. Sisi tukomalia kitu hichi. No reforms, hakuna uchaguzi, hakuna mabadiliko. Na nyie msiitweitwe. Leo nimeona, leo wapi leo jana? Eti kuna wamealikwa, eti amepata scholarship 1000 za vijana kwenda India. Wala nyembe kwa maboya washikaji. Nchi hii yote huwa haina scholarship 1000 kwa mwaka. Yote. Aliita hapa wagonjwa mahututi njooni, mkaenda kutoa baba zenu vitandani na hospitalini. Mkapeleka pale, nikawa na cheki tu. Mtu mmoja akaniambia, mheshimiwa, toa kauli, huyu jambo halitekelezeki. Nikasema, ukitoa kauli unaharibu. Ngoja hao watu wakapigwe na jua, alafu ishindikane, ndo watakuja kwetu kwa hasira. Mmerudi kwetu kwa hasira. Si ndio? Wakaenda pale, tulia, wakaenda pale. Eti babu yako unamwandikisha nini? Wengine people, wengine mkaambiwa watu wote waliodhulumiwa wenye kesi mbalimbali hata kama ziko mahakamani njooni kwangu. Mkaenda. Mkaenda. Nikaona mpaka mama mmoja analalamikia ndoa yake. Na yeye anasema kuanzia sasa ile ndoa mkapatana. Ulishaonaga upumbavu kama hivyo duniani wewe? Yaani mimi na mke wangu tunakosana chumbani, unanisuluhisha hadharani. Wewe nani wewe?
Tumefanywa maduanzi, tumefanywa nini? Maboya. Na kwa sababu gani wanafanya hivyo? Ngoja nitakwambia. Wanajua tathmini ya kuiba kura inapimwa kwenye uwezo wako wa kufikiria. Wana hawa watu hawana maarifa ya kutosha, tunaweza tukawageuza kama chapati. Kaya tamasha, mimi nilikuwa zangu Canada, nikasikia Arusha itasimama, na akatangaza mtakaokuwa mnakuja Arusha, ukisimamishwa na traffic sema naenda Arusha, traffic atakusumbua. Mkaenda mkachomea nyama kwenye lami pale. Nikakutana naye mimi kule kwenye kahawa kule. Nikamwambia dogo njoo hapa. Njoo. Nikamwambia wewe ulikosa mahali pa kufanyia tamasha lako mpaka ufanyie kwenye lami, unafunga barabara siku mbili. Unaua uchumi. Uchumi ni transaction, uchumi ni movement. Ukisimamisha watu kutembea, unasimamisha mzunguko wa fedha. Nikamwambia wewe ulishindwa kupeleka tamasha lako General Tyre kama hutaki sifa za kijinga. Ulishindwa kupeleka tamasha lako stadium usiku. Kwa nini hakupeleka tamasha stadium? Uwanja ni wa kwao, milango wanafungua wao, uwanja unapokea zaidi ya watu 20,000. Kwa nini usipeleke tamasha lako stadium ama viwanja vya General Tyre? Unafunga barabara, watu wapite. Kiereere na sifa. Sasa tukipambana tukawa na no reforms no election vizuri, tukawa na uchaguzi huru na haki, hawa watu wanaishi tunawapunguza ofisini.